Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na leo nimesema wacha niwafanyie video nikiwa nje. So mnaona hivi vile huku ni ku green, huku ni ku green kwa sababu tuko state inaitwa Missouri. Hapa niko Branson, Missouri. Hey, unaona vile ni ku green hivyo? Hey, watu wanaonaga Netflix kama unaonaga show inaitwa Ozark. Show inaitwa Ozark imeundiwa na huku. Huku ndio Ozark. Huku ndio Ozark. Kuko hapa Missouri. So nimesema leo hata niwapigie content nikiwa nje. Hata siwapigiangi content mingi nikiwa nje. Lakini leo nilikuwa nataka nibongeshe watu mazee story ya juu. Nimefanya video mingi story ya my agent, lakini bado watu wanaendelea kugongwa, watu wanaendelea kugongwa. Sijui amsikiagi ama ni aje? Nikupenda yani tunapenda kugongwa hivyo sana yani mpaka najaribu kuwaambia, unajua the chief reason mimi nafanyanga YouTube yangu ni kuwajaribu kuwasaidia msiende kulipia hiyo info. Ile info unaenda kulipia ndio nakupatia pale hivyo, nakupatia hapa kwa YouTube channel yangu na nakupatia bure bure bure. Lakini leo nilikuwa nataka ni address watu wawili sana, my agents wawili wanacon watu, si majina in specific but na visa na mali wanaenda. Wa kwanza ni wa Canada. My agents wanapeleka watu Canada, mtu wangu, na ndio najaribu kuambia bana, we afadhali hizi process ujifanyie solo kulipo kuje ukanje msee 600,000, 500,000, wengine huko 700,000 unakanja msee, alafu anakuleta hapa man, alafu anakuachanisha hivyo juu unapata wasee wengi na enda uangalia by the way, ukitaka kujua cheki my agents wa Canada, my agents wale wanakuleta Canada, uangalie vizuri, uwaulize by the way, unaniapplyia visa gani nikikulipa hii 500,000, nikikulipa hii 350, hii 400, 400,000, jo ni pesa mingi man, nikikulipa hii do unaniapplyia visa gani? Uliza hiyo swali kwa sababu mara mingi unakuta hawa wase wanakuapplyia hiyo visiting visa ya Canada. Mtu wangu, na ukienda na visiting visa ya Canada, pale utaenda uwekwe nini? Utaenda uwekwe mahali kwa camp huko until mtu wangu upate lawyer akufailie kesi uweze kutoka nje ya kambi, na hujui hiyo ni how long. So unapata wase unaenda pale hivyo, mtu wangu, agent anakwambia nimekuunganishia, umepata visa, unaingia na unaingia pale mtu wangu kidhani unaenda kunini, unaenda kwanza wera, anakwambia by the way, mimi nitakuunganishia visa poa sana, na hii visa itakusaidia kuanza wera, lakini unaenda pale unawekwa kambi kama mfungwa. Unakumbuka ile kambi ya Kakuma? Unakuja huko wanakuweka huko kwa kambi until upate lawyer akufailie kesi ikutoe kwa kambi, uende either uanze kufanya kazi ama ufanye kitu ingine ama uingie shule ama stories zingine. Mtu wangu ukitaka kwenda Canada, either enda shule ama enda kazi. Lakini ma agents wengi wanataka kukupeleka, hata kupeleka na kazi na shule. Wengi wanakupeleka visiting. Mtu wangu, na visiting hiyo inamaanisha unataka kwenda pale hivyo Canada kukua kemboi. Na hiyo ni ngori. Kemboi US, even though maisha ni ngumu, kemboi utapenya US na ufanye na ulipwe na ukuwe tu sawa. Hautawekwa kambini. Lakini Canada mtu wangu, ai ai, hiyo ni ngori. Ngori. Canada, Europe, story za asylum hiyo hii story ya kuwa kemboi ni ngori, ni ngori mazee. So mimi najaribu kuambia buda before ulipe huyu msela, nimeona wase wanaenda wanatangaza, wanasema tunapeleka watu Canada. Wanapeleka watu Canada lakini hawakuelezi tunakupeleka Canada lakini tunaenda tukuachanishe huko. Ujisaidie. Mtu wangu, na washakutoanisha pesa. Unajua ukishafika pale, ukishafika Canada, wao wameosha mkono kwa sababu si tumekufikisha. Si tumekufikisha. Si ma agents ndio wanatesanga sana watu pale hivyo, wakipeleka pale watu pale Gulf mazee. Unaenda huko unaachanishwa. Unaachanishwa ujishughulishe. Buda, unajua Canada ni wapi baridi? Unajua Canada ni wapi mtu wangu baridi? Wewe unasemaga una nini? Hey, mna freeze mabolingo. Buda, mabolingo zitaanguka chini kwa kufreeze. Canada si, hey, Canada si ya mama yako mtu wangu.
Canada ni ngori, ile baridi iko pale ni ngori. Ukiona the reason Canada, by the way, wako na kazi na nini, ni kwa sababu watu wanapotea ile baridi ya Canada. So mi nimekuja hapa niambie buda, mtu ukilipa agent akupeleke Canada, man, hata kama hutaki kunisikiza juu nimejaribu kuambia usinini, afadhali mtu wangu jisomee, jitume, uone vile unaweza jipeleka Canada, kwa sababu Canada ni application, ni application mtu wangu, na unatuma na ukikaa chini, ukae chini mazee, ukae YouTube, ukae chini utapata hiyo information yote. Lakini juu unataka shortcut wewe utaenda ulipe huyo agent, na ukishalipa huyo agent mtu wangu, ataenda akuachanishe pale, akuachanishe hapo hivyo mtu wangu, na utaenda pale kwa boda wakusegregate mtu wangu, uwekwe kwa hiyo kambi, na hiyo kambi hauwezi toka until upate lawyer akushughulikie kesi yako, akufailie, and you don't even know for how long utakaa kwa hiyo kambi mtu wangu. So in the meantime, our agent pesa imekutoka, pesa umemlipa imekutoka buda. Alafu niambie, cheki, umelipa mtu 400,000, 500,000, alafu uende pale hivyo Canada mazee, na the only job unaenda kupata pale, unapata job inakulipa sijui $15 an hour. Buda, by the time urudishe pesa yako, ai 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 ya man, unalipwa hiyo, alafu Canada ndio hiyo vile inapenda kugonga watu, story ya nini, story ya taxes na nini. Unajua huko ndio healthcare ni bure, lakini wanakukata kitu ingine, taxes na insurance. Buda we, hey, mi sijui nitawaambiaga aje msikie. Ukitaka kuja Mayolo mazee, jipatie time, usiharakishe sana. Saa ingine unakuta history ya haraka haraka, eh? Haraka haraka haina baraka, na ndio najua ngoja ngoja inaumiza matumbo, lakini haraka haina ladha mtu wangu, haina ladha. Wacha niwaonyeshe kafore kafore tukiongeaga hivyo. Acha haraka mtu wangu ya kuja Mayolo, achana na haraka hii kitu, plan, jipatie time, shughulika man. Afadhali ujieke hiyo do mtu wangu, uko unafanya kabizna ama ujieke hiyo urudi shule, urudi shule na hiyo 400K bana, kuliko man ujininie maze ujiingize kwa hiyo juu. Sasa hiyo ni pesa itabidi umerudisha. Hiyo pesa imekutoka, itabidi umerudisha, na by the time unarudisha itakuwa lini man? Itakuwa lini kama unaenda kupata ile job, hizi job za minimum wage bana? Ah. Man, ujanja, kuweni wajanja bana. Mi hujaribu kuwachanua, lakini saa ingine mnalalia masikio sana. Wakenya tuamuke, tuache kugongwa bana. Hizi stori za haraka haraka, hizi stori za nini bana, hizi stori za kukua rich haraka, mnaenda mnanunua anointing bana. Mtu amekunywa kibuyu mzima ya anointing oil juu pasi amesema ati hii ndio nini, baraka yako itatoka hapa. Hata kama ni desperation mazee, wisdom na wisdom inatokanga kwa God man. Ah, hii ni ai bana bana. So hiyo ilikuwaga story ya Canada fiti. Hiyo story ingine nilikuwa nataka kufanya ya manini ilikuwa ya ma agent, ndio hata nimeanza kusahau. So ya kwanza ilikuwa ya Canada, ya pili nilikuwa nataka kuongelelea nini? Nilikuwa nataka kuongelelea story ya nini? Story ya DV, story ya DV lottery bana, story ya DV lottery. Man, hizo ni vitu za kujijazia, hizi vitu za kujijazia man. Ukishinda green card, my agent watakuja mzee. Mtu anakwambia na hii story mazee, tujitumange bana wa Kenya man, mbona unataka mtu akujazie kila kitu, eh? Yani badala uchukue hiyo time yako wewe ufanye hivyo, ati afadhali nikulipe unijazie, na si ati ni pesa umejaza ati huwezi jijazia. Juu ile blunder inakujanga, acha niwaambie, wasee wengi sana wamepoteza opportunity kwa sababu ya kujaziwa na maagent, na agent anajaza vitu incorrect. Nilimafanyia hapa video by the way, naambia nimefanya video ya DS260 vile utajaza ile time utaenda kuangalia hapo hivyo ukute umeshinda. Sawa. Umsee hajui details zako kama wewe vile unajua details zako, na utakuta umsee atakumess juu ataenda kujaza vitu haziko, Na hii ni story mazee tumesikia watu wengi, unaenda embassy mtu anakwambia majina zako hazimatch. Na juu majina zako hazimatch, mtu wangu, juu ulijaziwa na mtu hata huku chukua time yako kuverify. Unapata embassy wanakwambia hapana. Unakatwa mtu wangu. Wanakutoa. Buda, DV Lottery, DV Lottery. DV Lottery ni the golden ticket mtu wangu. The easiest way ya kukuja Oteto ni DV Lottery. DV Lottery mtu wangu, US government inakuwa sponsor wako. The only thing unajilipia tu ni ndege na processing fees. Hiyo ingine gava inakwambia kuja, anza kufanya kazi. By the time unaingia hapa hivi, wanakupatia kitu, wanakwambia you are a lawful permanent resident. Buda, the only thing huwezi fanya ni kuvote peke yake na vitu kama jury. Otherwise everything else unaweza fanya kama citizen. Ukiwa permanent resident bana, unafanya kazi anywhere unataka, isipokuwa vitu zingine za gava zina restrict ma citizen. So man, ukipata hiyo opportunity buda, afadhali hata ukuja hapo uniulize maswali. Mimi nimewafanyia by the way DS260. DS260 nimewafanyia video comprehensive free of charge, nikachukua time yangu nikakuexplainia na lugha ya taifa vile unafaa kujaza hizo vitu. Na ukienda uone video yangu kuwe na swali ukijaza, mtu wangu, kuja uulize, mimi nitakurudishia, mimi nitakurudishia free of charge. Lakini maana ati juu unataka ulezi, ulezi tuache kando bana. Ulezi, ukishinda hiyo green card mtu wangu umeomoka. Ukishinda hiyo green card umeomoka bana. Juu buda, ukikuja hapa na green card my friend, wewe ni sonko de. Wewe ni sonko de, wewe umeomoka. Umeomoka mtu wangu. Je, ukuji hapa kama Kemboi, unakuja hapa kama umeanza wera. Wewe na poverty kwa heri. Wewe na poverty kwa heri. Yeah. So ukishinda, na najua mtashinda mazee. Najua mtashinda. Yeah? Najua mtashinda, tutaangalia muone mmeshinda. Na ukishinda, jijazie hiyo kitu solo. Juu nimekusaidia vile unafaa kujaza hiyo kitu. Usiache mazee, hivyo ndio sheito ukujanga. Wacha saa ingine mazee tunaachanga shetani anakuja anaingilia katikati. Mungu anakubless na ka opportunity pap. Na wewe kwa sababu ya laziness unataka kuambia agent kuja unijazie, kuja unijazie. Buda, God amekupatia hiyo miracle. Hiyo miracle si ya agent. Hiyo miracle ni yako. So ukipatia agent, mtu wangu, agent anakuja na mess kwa sababu agent hana ile upako uko nayo. Ulishinda hiyo kitu mtu wangu juu ya upako. Ile anointing mtu wangu ifanye nini? Juu kujijazia na hiyo kizungu yako limited. Kujijazia na hiyo masomo yako limited my friend. Hiyo ndio favor, hapo ndio favor iko. Favor ni wewe uko nayo. Wewe ndio umeshinda, wewe ndio uko na favor. Usiachilie hiyo favor mtu wangu iteleze na mtu mwingine. Na I hope mnanisikiza maze, I hope mnanisikiza. Mimi niko hapa niko excited wasee juu unajua kuna watu mazee mtu wangu unajua ukiingiaga usome, usome yako ka message. Usome yako ka message mtu wangu ati umeselectiwa. My friend, the best feeling, best feeling in the world my friend. Hey. So tujijazieni hii kitu mtu wangu, chukua jijazie we mwenyewe. Alafu pia hawa wa Canada mazee, we msiende kutupanishwa huko mazee, juu mnaenda mnaachiliwa, mnaachiliwa nini? Mnaachiliwa hivyo. Otherwise hakuna nini. Mimi niko hapa Missouri. Kaweza sio kabaya, sio kabaya. Kumekuwaga huku ni ku green by the way. Ukiangalia kaa kwetu Colorado by the way, naendaga nje. Sasa kwetu ni nyasi, ungeangaliaga nyasi haikuangi green hivi. Lakini hapa Missouri hawanaga baridi vile. So alafu niko kwa hii hoteli hapa hivi. Niko city inaitwa Branson. Branson ni mahali kwa watu wazae hivi. Wazae wana nini? Huku by the way wakinini watoi nini mingi kwa ujenge mahao manini wanajenga ka playground ka watoi. Kila kuna kuwaga na maparks juu hiyo ndio sasa nini watoi hupelekagwa nje after kucheza magames kwa hao. Wanakuja wanaletwa, wanakuja wanaletwa. Otherwise mtu anauliza Mtu anataka kuja Missouri ndio huko vile kunakaa by the way. Missouri. Lakini kuna Missouri, kuna some parts of Missouri pia kuna sono sana. Lakini hapa ndio Branson, Missouri. Hapa ndio retirement ya watu wengi. Watu wengi wanakuja hapa hapa watu wazae wanakujanga sherehe. Hii city ya Branson kuna mashows kibao. Ndawafanyia ka video, niwafanyia ka video niwaonyeshe. Niwaonyeshe vile Branson downtown inakaa. Ni mali kuna ma theater kibao, manini, ma shows. So hizi ma musicals, watu ma musicians wanakuja kuperform na nini. Ni kama ni Vegas hivi lakini ni ya watu wazae. Niona hata kuna mahali kuna unaweza enda upate helicopter ride. Helicopter ride ya $35 ni ngiri tatu, ngiri tatu mia tano. Huko, ngiri nne, ngiri nne na hii rate ya saa hii. Haya watu wangu mazee, ni hivyo tu, ni hivyo tu. Niko tu hapa na pang'ang'a yangu kama kawaida. Lakini hatutaacha pang'ang'a mtu wangu. Hii pang'ang'a yangu imenipeleka mbali. Unajua hii pang'ang'a yangu ndio imenileta hapa Missouri. Halafu mtu aniambie niache pang'ang'a. Nitaachaje pang'ang'a sasa? Nitaachaje pang'ang'a? Matu wangu na niachie ma likes, niachie ma likes mtu wangu. Finya hiyo like. Finya subscribe kama huja subscribe mazee. Lakini nashukuru, nashukuru. By the way tunaendea karibu tufike 10K. 10K mazee, nashukuru. Nashukuru support yenu sana na man, muendelee kubarikiwa, mzidi kubarikiwa bana. Lakini pang'ang'a sitawacha. Info lazima ndawapea. Info lazima ndawapea mazee. Nilikuwa nadhani nisikikale kamti kako pale hivyo aka. Ndio hii kidole. Aka nilikuwa nadhani yako ni kamutu. Watu wameonaga hizi ma crime shows unajua huku saa ingine huku Mayolo kuna kuaga na manini. Watu wa bias, wale wase wanamalizaga watu wengi wa kutendereza. Sijui sinaseki yako kana kaka mtu. Bana, otherwise mbarikiwe sana. Na wacha nikakule kadina. Fiti man, baraka kama kawaida na mshinde green card.